Naam, waligani fejetu wa Fety Media, ni muda mwingine mzuri huu hapa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana, kupeana habari moto moto, habari kem kem. Uzipate sehemu nyingine yeyote isipokuwa hapa Fety Media, sababu tunazingatia vitu vingi sana, ubora wa kazi, ufanyaji wa kazi na mambo mengine tofauti kabisa na wengine ambao wanakuwa wanayafanya. Lakini hapa si kwamba tofauti tunakutana mambo tofauti nje kabisa huko, hapana. Tunacheza mule mule, lakini jinsi ya uwasilishaji kidogo tunakuwa tunatofautiana, sababu tunazingatia kwamba sisi Fety Media tuko na mashabiki mbalimbali, tuna mashabiki vijana, wazee, watoto na watu wengine tofauti tofauti. So katika kuzingatia uwasilishaji wa habari zetu tunakuwa tunayafanya hayo kwa kuhakikisha kwamba yeyote atakayesikia anasikia popote pale, anafuatia popote kama mjukuu wake na mwanae na mtu yeyote. Umeona? Lakini vile vile nikumbushe ndugu yangu wewe ambaye huko na sisi Fety Media unapenda kutufuatilia lakini tu hujapata ule wasaa mzuri wa kutenga kusubscribe, kuturn on notification. I don't know why, pengine uko busy au pengine huwa unasahau baada tu habari kuisha pale, lakini wacha nikukumbushe saa hii hapa kusubscribe na kuturn on notification, sababu kuna mengi mazuri yako njiani yanakuja. Tuendelee kwa pamoja, tuendelee kuwa na ushirikiano, yajayo yanafurahisha. Bana, ukizungumzia game ya Bongo Flava kwa sasa huwezi kaizungumzia game kama game tu kama before ilivyokuwa, kwamba watu ambao ukizungumzia Bongo Flava unakwenda moja kwa moja kwa wasanii wa kiume tu, lakini kwa sasa imekuwa ni mapinduzi makubwa kwa upande wa dada zetu, pia nao wazidi kufanya mziki, wazidi kujipambania upande wa female artist, na tunaona wanafanya mziki mzuri sana. Miongoni mwao pia tumeona wakitupeperusha katika tuzo mbalimbali, katika mashow makubwa mbalimbali ulimwenguni na vitu vingine vingi tu ambao wanavifanya, which is so blessed kwa upande huo wa female artist. As you see on your screen there, kuna msanii mzuri tu mlimbwende huyu mwanadada afahamika kwa jina la Faustine Mfinanga, lakini almaarufu kama Nandy the African Princess. Dada huyu bwana amefanya mengi mno, mengi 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 katika mziki huu wa Bongo Flava, na tumeona ameweza kusustain kwa miaka mingi sana, kusustain na jina lake, kusustain na mziki wake. Imekuwa ni ngumu sana sababu kufuatilia wanawake ambao walikuwa ndio wametoka nao kwenye game, some of them sasa hivi wame drop down, wengine wamefocus kwenye masuala ya ndoa zao na nini, lakini yeye bado yuko pale pale, ameolewa, hajaolewa na mtoto, yani yuko vile vile, hapoi wala haboi. Anyway, na ukizungumzia wasanii wa kike ambao sasa hivi watu wanawashindanishaga, yani hiyo haiepukiki katika kibongo hapa, kibongo bongo, huwezi ukaacha kumzungumzia Nandy pamoja na Zuchu. Na tumekuwa tukiona watu wengi sana wakiwa wanalipambania kweli hilo swala la Nandy na Zuchu, licha tu ya kuwashindanisha katika miziki yao, basi iwe kama bifu fulani, lakini mwisho wa siku tumeona bifu hiyo wao wanazidi kuikataa kwamba okay, mziki mzuri au nyota ya mziki kwa mtoto wa kike si kwamba lazima na nyewe waanze kuwa na mabifu kama watoto wa kiume. Hilo naona wamelikataa kabisa. Hiyo inaridhika baada ya kuonekana katika maeneo tofauti tofauti wakiwa pamoja, wana have fun, wanajisnap, wanaimba na vitu vingine vingi tu wamefanya kwa pamoja. So watu lakini walikuwa hawajai kuamini kwamba hawa wako poa. Maybe kutokana pia na hata lebo wanaotoka mwanadada Zuchu kidogo haiko na ukaribu sana the African Princess, sijajua kutokana na nini, lakini ukizungumza ukaribu mwenyewe, ukaribu fulani ambao wanaona kama hawako pamoja. The same time tumeona pia Billnass yuko pamoja na Diamond, lakini tujawahi kuona Nandy yuko pamoja na ndugu yetu Diamond Platnumz. So ni vitu ambavyo kidogo vinakuwa vinaendeleaga, vinaenda vinarudi, mwisho wa siku vinabaki tu hivyo jinsi vinavyokuaga siku zote. Umeona? So ni vitu vingi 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 mno. Lakini kuhusiana na hilo bwana, ni kuhusiana na show kubwa tu ambayo inaendelea kufanyika huko, ambayo Mama Kizimkazi, naweza nikamuita hivyo, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mama kama Mama Samia, kipenzi cha Watanzania, mama ambaye anaupiga mwingi, amefanya nchi yetu iwe ni nchi ya amani na furaha na upendo. Umeona? Vitu vingine siwezi nikavizungumza, viko nje ya uwezo wangu, lakini ni vingi mno. Kuwafanya wasanii hao kuendelea kuwa pamoja au kusogeza ukaribu wao uzidi kuwa karibu kabisa. Sababu tumeona miongoni mwa video ambayo inatembea sana kwa sasa hivi ikionyesha wanadada wawili wakiwa pamoja na nyingine wakiwa pamoja na Mama Zuhura.
Namzungumzia Zuchu, Mama Zuchu Khadija Kopa akiwa katika gari wana snap, wanazungumza kwamba nini wanangu nawapenda sana. Utani hapa na pale. Mama Zura anamwambia sasa hivi mwanangu wewe ni tajiri, wanamjaza pale kwamba Nandy ni tajiri na vile. Lakini mwisho wa siku Nandy akachomoa kibunda, akaona si kesi, mama amemshika hii kidogo, angalau kesho asubuhi amkie chai, na mengine kama hayo. So tukaona ni vizuri na sisi tukuleteni tukuhabarishe vitu kama hivyo moto moto. Na kuzungumzia show ile ni kweli ni kubwa, wasanii waliopanda katika stage ni kubwa, tumeona kila msanii ameamsha. Yaani kweli kwa upande wa Ruvuma wameua kinoma noma. Kweli walikuwa na hamu ya kuwaona, I'm sure for a long time or long, long years huko hawajapata kuwaona, lakini hatimaye leo wamepata kuwaona, na juzi jana wameendelea kucelebrate nao na vitu vingine kaibu. Lakini kuna jambo jingine ambalo Bibi Zuchu amezungumza na kuzungumza kwamba watu ambao mnakaa mnasubiri watu wanafanikia ndio mnaanza kuwazushia kwamba ni mafilmason, muache tabia hiyo kwa sasa hivi, kwamba mimi napambana. Anapozungumza kwamba anapambana, anatoka Ruvuma anaelekea Mbeya, kutoka Mbeya mashow kama yote, alafu mwisho wa siku muite Freemason, how come? Lakini pia hilo watu wakachukulia kama pengine ni njia moja mbili tatu ya kuwasilisha kile kitu ambacho pengine amepokea kutoka kwa mpenzi wake, kutokana na hizo kesi ambazo zimekuwa zikijirudia rudia kila siku, kuhusiana na shutuma kama hizo, kama Diamond ni mtu wa design hii, Diamond ni mtu wa design hii. Lakini vile vile tumeona kama ni mtu ambaye anamzungumzia pia hivyo, lakini still alikuwa anafanya kazi, still anafanya magoma mazuri, anafanya collab na watu mbalimbali, anapambana kinoma noma sana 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 sana. Umeona? So kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea, lakini pia kuhusiana na Diamond kujaribu watu wengi kuishi kumsikia Diamond kuhusiana na tuhuma ambazo zinamkabili kuhusiana na msanii kutoka kule Marekani P Diddy, tuko na mama mkwe au mama wa msanii wake Zuchu pia akazungumza kwamba kuwa hivyo hivyo baba, chapa kazi, achana na wao wanaozungumza, wewe pambana, fanya kazi. And I'm sure katika mafanikio yote haya lazima kuna kuwa na negative hizo comment ambazo zinakuwa zinaumiza sana wasanii kwa kweli. Lakini pia kwa sababu ukishafikia level fulani, najua mimi ni msanii, lipi la kufanya, lipi la kuto kufanya, lipi la kujibu, lipi la kuto kujibu. So I'm sure Diamond anajua ni lipi la kufanya, lipi la kuto kufanya. Ndugu zanguni, niwaache sasa au niwaage kwa time hii hapa, tukutane time nyingine. Mahali ni hapa Fety Media. Mambo ni mengi mno, muda tu ndo unatutupa mkono. Mambo ni mengi mno, muda watutupa mkono. Ni hayo, lakini vivyo niendelee kukumbusha tu kwa wale ambaye bado hujasubscribe, mzungu anakwambia hivyo, usubscribe, uturn on notification. Lakini vile vile usishie hapo tu, ishia kusambaza linki pia kwa marafiki zako, majirani zako ambao pia unawish na wao wapate habari moto moto kama hizi ambazo unakuwa unazipata wewe hapa Fety Media, kwa sababu sisi tunakuwa na habari moto. Umeziona na utaendelea kuwaona revolution kutoka hapa Fety Media.